Haya, hilo lilikuwa ni darasa letu kwa wiki hii. Bado tunaendelea kufahamu mengi sana kuhusiana na mwili wa mwanadamu. Sasa hivi tunajitayarisha kwa ajili ya kuletea darasa jipya kabisa baada ya mtoto kuzaliwa. Ili darasa litatupeleka mpaka miaka 5 huko mtoto anakimbia kimbia. Alafu tutaenda kwenye sehemu nyingine. Lakini hayo ni ya baadaye. Kwa sasa hivi inabidi tuende kwenye sehemu nyingine ya AfyaCheck, ambayo hii sisi tunaita maswali na majibu. Tunapata majibu ya maswali yetu mbalimbali ya kiafya. Leo hii tuna majibu ya maswali gani? Mimi siwezi kuzungumza sana. Hebu tuendeni tukayapate hayo majibu ya maswali yetu leo.
Karibuni tena kwenye kipindi chetu cha AfyaCheck. Kwa majina anaitwa Adela Hugo kutoka Trust Clinic. Leo tutazungumza au tutajifunza kuhusu uzazi wa mpango. Nini maana ya uzazi wa mpango? Uzazi wa mpango ni makubaliano au mwenyewe kujipanga wakati gani wa kupata mtoto, wangapi uweze kupata na kwa wakati gani. Kuna makundi tofauti tofauti ya uzazi wa mpango. Uzazi wa mpango umegawanyika katika makundi matatu. Kuna kundi la muda mfupi, kuna uzazi wa mpango wa muda mrefu na wa kudumu. Kabla tujajifunza zaidi kuhusu haya makundi, tujue umuhimu wa uzazi wa mpango. Nini umuhimu wa uzazi wa mpango? Umuhimu wa uzazi wa mpango utamsaidia baba, mama na mtoto. Yaani pande zote tatu kuna umuhimu. Na sasa hivi kama tunavyojua maisha yamekuwa ni magumu. Kwa hiyo mama atapata muda wa kulea watoto wake vizuri, mama atakuwa na afya njema. Lakini baba atakuwa na uwezo wa kuwahudumia watoto vizuri. Ili watoto waweze kusoma vizuri inahitajika pesa. Kwa hiyo umuhimu ni kwamba baba atakuwa na uwezo wa kuwahudumia wale watoto. Lakini kwa upande wa mtoto, mtoto atakuwa na afya bora na atakuwa vizuri sana. Tukija kwenye makundi ya uzazi wa mpango, kama nilivyosema kuna makundi ya muda mfupi, ya muda mrefu na ya kudumu. Za muda mfupi kuna vidonge vile vya kila siku vya majira, kuna vidonge vya dharura, kuna kondom, kuna kalenda na sindano. Hilo ni kundi la uzazi wa mpango vya muda mfupi. Tukienda vya uzazi wa mpango wa muda mrefu, kuna kitanzi na vijiti. Alafu tukienda za kudumu ni kufunga kwa baba na kwa mama. Kuna njia tofauti tofauti za uzazi wa mpango, lakini sana sana huwa tunaziweka kwenye makundi matatu. Kuna njia za muda mfupi, kuna njia za muda mrefu na za kudumu. Tukianza na njia za muda mfupi, njia za muda mfupi kuna sindano, kuna vidonge vile vya kila siku, wengi wamezoea kuita vidonge vya majira, ambavyo vile mama anatakiwa atumie kila siku, aidha anakutana na mwenzi wake au akutane naye. Aidha mwenzi amesafiri au hajasafiri, anatakiwa mama ameze vile vidonge kila siku, na endapo kama amesahau, basi pale anapokumbuka anatakiwa ameze kile kidonge. Na sindano, sindano inatolewa kila baada ya miezi mitatu. Yaani ukichoma leo, baada ya miezi mitatu unachoma tena. Alafu kuna vidonge vya dharura. Vidonge vya dharura anatumia mwanamke au mdada ambaye amejamiana si yasipungue masaa 120, yani siku 5 ndio mwanamke anatakiwa kumeza kidonge cha dharura. Hizo zote nilizozitaja, vidonge vya dharura, vidonge vya majira vya kila siku na sindano, vyenyewe vina vichocheo au hormones ambazo vinapatikana pia katika miili yetu sisi wanawake. Njia nyingine ni kalenda. Kalenda inategemeana na mzunguko wa mwanamke. Kuna wa siku 21, siku 28 na 30 au 32. Kwa katika kupanga uzazi wa mpango kwa kutumia kalenda inategemeana na mwanamke ana mzunguko wake wa siku ngapi. Kwa hii ndio itamsaidia kujua siku gani kwake ni salama aweze kushika ujauzito na siku gani kwake si salama anaweza kushika ujauzito. Tukija njia nyingine ni kondom. Zipo kondom aina tofauti tofauti, lakini sisi kama Trust tuna kondom zetu za Fiesta na kondom za Bull. Hizi ni kondom ambazo zinazuia ujauzito, lakini pia zinaweza zikamsaidia mtu kujikinga na magonjwa ya zinaa kama ukimwi, gonolea, kaswende, kisonono na kadhalika. Alafu tukija kwenye grupu la pili, njia za muda mrefu, kuna kijiti na kitanzi. Kijiti kina vichocheo, yani hormones, kama kilichokopo kwenye sindano. Inapofanya kazi, tukishaweka katika mwili wako, na kuna vijiti vya miaka 3 na miaka 5. Inapofanya kazi inaenda kuzuia kupevuka kwa yai, lakini pia inaenda kutengeneza ute mzito kwenye shingo ya kizazi pale ambapo mbegu ya baba haiwezi kupita. Katika kundi lingine nimesema kuna kitanzi. Kitanzi au IUCD yenyewe tunaiweka Kwenye mji wa mimba wa mwanamke. Yenyewe hormonal free, yani haina vichocheo. Japokuwa siku hizi kuna vitanzi ambavyo vina vichocheo. Hizi zinatolewa kwa sababu maalum na kuna baadhi ya wadada wanatumia na zenyewe pia ni nzuri. Yani iliyopo kwenye kitanzi na iliyopo kwenye kijiti ni sawa. Na ufanyaji wake kazi ambayo ina hormones inaenda kufanya kazi tu pale niloko kwenye mji wa mimba, inaenda kuzuia mimba. Lakini ile nyingine ambayo ni kopa ambazo zinapatikana sana hapa nchini kwetu, inaenda kutengeneza ile kopa inatengeneza kama kemikali, mbegu ya baba ikifika pale haiwezi kutungisha mimba. Trust Clinic tuna vitanzi vya aina tofauti tofauti. Tuna vitanzi hata kwa mabinti ambao bado hawajazaa, tunaita Eco Slick. Ni safe, ni salama na ni nzuri kwa mabinti wote. Tukija njia nyingine tumesema za kufunga za muda mrefu, ambao ni kufunga kwa baba na kufunga kwa mama. Na hizi njia zote za uzazi wa mpango ni salama na zinasaidia, hazina madhara na hazikingi na ukimwi au magonjwa ya zinaa, isipokuwa tu kondom. Kondom pekee ndio njia ya uzazi wa mpango ambayo pia inamsaidia mtu au inamkinga mtu na magonjwa ya zinaa.
Hayo yalikuwa ni majibu ya maswali yetu kwa wiki hii nyingine tena. Kama kawaida, majibu sio ya maswali yote na maswali sio yote uliyoyauliza. Unaweza ukatazama tena wiki ijayo ukaona swali lako hilo limejibiwa rasmi. Unachotakiwa kufanya wewe, kamwe usiache kutazama AfyaCheck. Endelea kutazama kipindi hiki kila wiki ili uweze kujifunza mengi kuhusiana na afya yako pamoja na mwili wako. Basi sisi hapa leo tumefika mwisho kabisa wa kipindi hiki. Tunaweza tukaendelea kuwasiliana vizuri kwa kuwasiliana kwenye ile mitandao yetu mbalimbali, Facebook, Twitter na Instagram, zote ambazo unaziona zinapita kwenye runinga yako. Alafu sisi tutawasiliana nawe vizuri kabisa, ila kikubwa kuliko vyote tukutane tena wiki ijayo kwenye AfyaCheck nyingine. Mimi naitwa Isaac Maro na niko hapa pamoja na ndugu yangu Ibrahim Pinga ambaye ndio director wa kipindi hiki. Tutakutana tena wiki ijayo. Adio.